Because album's coming out soon.
How's the energy here tonight versus you being back in Tanzania?
Because album's coming out soon.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, are you ready for this? Are you ready for a new album? Ebana, Diamond Platnumz ametangaza rasmi ya kwamba kuna ujio wa album mpya na albamu hiyo ambayo inakuja itakuja very soon. Yote yakiwa yametangazwa rasmi wakati anafanya mahojiano na moja kati ya vituo maarufu nchini Marekani, ambapo baada ya kuweza kuulizwa yapi ama upi ni mpango wake maalum ulio mkubwa zaidi, akasema ya kwamba miongoni mwa mipango mikubwa ambayo anategemea kuifanya ni kuja na album mpya. Sasa hiyo album hatujajua itakuwa na nyimbo ngapi, ama hiyo album itakuwa imeandaliwa vipi, ama hiyo album itatoka lini, lakini vipi itakuwa na ngoma kali ambazo zitaweza kuitikisa tena dunia kama ambavyo wana has_billion wamekuwa wakiexpect ama wamekuwa wakitegemea zaidi utendaji mkubwa wa Diamond Platnumz. Ni baadhi ya masuala ambayo tunaweza tukajiuliza wote. Ni mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea update zingine ambazo nakuwa nimezipokea, lakini miongoni mwa vitu ambavyo mwana has_billion hauna budi kuweza kuvifahamu ni ujio wa albamu mpya ya Diamond Platnumz ambao umetangazwa kupitia mahojiano hayo ambayo unayatazama kwenye video hii. Na mimi kazi yangu ni kuwa namsogeza mwana has_billion karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia. Baada ya kufanikiwa kuweza kuipata update hii, ninalazimika pia kuisogeza karibu na wewe utambue ya kwamba kuna ujio wa jambo jipya ambalo hilo jambo litakuwa ni album.
Because album's coming out soon.
How's the energy here tonight versus you being back in Tanzania?
Because album's coming out soon.
How's the energy here tonight versus you being back in Tanzania?
Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hao wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.